La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Allah Subhanahu katika Surat Ibrahim aya ya 7 anasema ya kwamba ikiwa mtanishukuru nitawazidishieni, lakini na msiponishukuru hakika adhabu yangu ni yenye kuumiza, adhabu yangu ni kubwa. Hii aya yatujuza ya kwamba tusipomshukuru Mungu au mwanadamu asipomshukuru Mungu itampelekea kuwa katika hali ngumu, kutokuwa katika hali nzuri, na itampelekea katika ugumu wa neema yake katika dunia, au itampelekea kupata ugumu katika riziki yake katika maisha ya dunia. Ndugu zangu, kushukuru huwa ibaratun an ma'rifati ni'mati nazilati min al-mun'im wal-farhu biha wastihlakiha fi al-majali alladhi yardahu al-mun'im. Ipo taarifu ya neno kushukuru. Nini maana yake? Kushukuru maana yake ni nini? Huenda pengine tusijue Mungu anataka tumshukuru vipi. Nasiruddin At-Tusi rahimahullah katika kitabu chake Awsaful Ashraf ukurasa wa 7 anatoa taarifu ya neno kushukuru. Anasema kushukuru ni kule kutambua neema zile ulizopata kutoka kwa yule aliyekuneemesha. Kwanza kabisa kuzitambua neema. Neema, ukitaka kumshukuru Mungu ni lazima uzijue neema alizokupa, lakini vile vile na kuzifurahia, walfarhu biha. Lakini jambo la mwisho na muhimu, na kuzitumia neema hizo katika sehemu ambazo yule aliyekupa zile neema atafurahi kuona unazitumia au ataridhia kuona wazitumia katika sehemu hizo. Nasiruddin At-Tusi anaendelea anasema, na kushukuru ni bora ya ngazi ambazo watu watukufu wazendea, au ni moja kati ya ngazi bora ambazo watu watukufu wanaziendea. Lakini kushukuru huwa sabab fi raf'i albala. Anasema vile vile huwa ni sababu ya kuondoa matatizo ya mtu, ya kuondoa mabalaa ya mtu, ya kuondoa shida ya mtu. Kumshukuru Mungu kwa neema alizokupa, kwa maana kuzitambua neema alizokupa, kuzifurahia na kuzitumia katika sehemu ambazo anaziridhia, kutakufanya kuondokewa na mabalaa, kutakufanya kuondokewa na shida, kutakufanya kuondokewa na tabu ulizokuwa nazo. Wabaith ala ziyadati ni'ma, lakini vile vile kutakufanya kuongezwa kwa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na At-Tabarasi katika kitabu chake Mishkatul Anwar ukurasa wa 37 amepokea hadithi kutoka kwa Imamu Sadiq Jafar ibn Muhammad Salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba amesema, maktubun fi taurat ushkuru man an'ama alayk wan'am ala man shakarak fa innahu la zawala lin-ni'mai idha shakarta wala baqa'a laha idha kafarta washukru ziyadatu fi an-ni'ma wa amana min at-taghayyur. Imam Sadiq Jaafar ibn Muhammad anazungumzia kuhusiana na swala zima la kushukuru vile vile. Anasema imeandikwa katika Taurati ya kwamba mshukuru yule aliyekuneemesha, yule aliyekupa neema hata kama ni ndogo. Lakini vile vile Imamu anasema na mneemeshe yule aliyekushukuru. Kwa mfano, mmempa mtu kitu akakushukuru, basi endelea kumneemesha. Fa innahu la zawala linni'mai idha shakarta, anasema ukishukuru si kwamba ile mali uliyokuwa nayo au neema uliyokuwa nayo itaondoka, na wala si kwamba usiposhukuru ya kwamba ile neema uliyokuwa nayo itabakia. Lakini anamalizia anasema, na kushukuru ni moja kati ya sababu za kufanya riziki yako iweze kuongezeka au neema yako iweze kuongezeka kutoka mahali fulani kuja katika mahali fulani. Walhamdulillahi rabbil alamin.